La mtu kwamba ni mwana wa Mungu linaanzia ndani yake, lakini yeye kinachoonekana kwa nje, watu wataanza kuona aina ya tabia alizokuwa nazo na sasa ameziacha. Huo ni udhihirisho kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Kuna aina ya tabia kaziacha na kuna aina ya tabia kazichukua. Tabia za giza kaziacha. Alikuwa mchonganishi, alikuwa mlevi, alikuwa anavuta bangi, alikuwa anavuta sigara, lakini zile tabia kaziacha. Ni kwa sababu badiliko lake limeanzia wapi? Ndani yake. Ndani yake kuna Mungu kashuka kakaa pale, na aliposhuka Mungu alipokaa kwenye moyo wake, kule ndani kumeanza kuwa na badiliko, kumeanza kuwa na hofu ya Mungu. Hili jumba la nje lazima niliamuru ile hofu ya Mungu iliyoko ndani lisapoti. Haleluya! Ulimwengu wangu wa mwili sasa usapoti kitu changu cha wapi? Cha ndani. Maana kitu cha ndani kinapokuwa kinaniletea mabadiliko ya ulimwengu wa mwili wa kawaida.